Kwenye mzunguko mzima huu uliofanya mpaka mkahitimisha kazi yako, mliishia kwenye ile project moja, biashara ikawa imefia pale au
Ya, tuliishia hapo hapo hivyo. Tuliishia hapo hapo kabisa mpaka hivi kabisa wapo kimya.
wanasikilizia ngoma tu?
Wanasikilizia ngoma ila sijui kama wana malengo gani kwangu yani.
Wow. Mwanangu, umefanya kazi chini ya maproducer wengi sana. Unadhani yupi ambaye ni mwelewa kidogo, ambaye ukifanya naye kazi unahisi upo huru?
Ya, producer ambaye mimi namkubali sana na ni producer tuseme ni mtu wangu wa karibu sana tena ni my brother, Source Production. Namkubali sana ule brother, maana ule brother ni mwelewa sana na ule brother bwana kwa kutengeneza ngoma aweze akakubali ngoma iharibike au akuharibie kazi amna. Yule bro mimi namkubali sana tu. Tena sana.
Bana, shout out nyingi sana kwa Mr. Sosi, jamaa amekukubali hapa, sawa? Kwa hiyo zidisha bidii, ushaona mwanangu. Inasemekana wewe na jamaa pale nani anaitwa Balmo sijui ya Dalmo Boy.
Anaitwa Dalmo Boy. Dalmo, yeah, Dalmo Boy.
Inasemekana kwamba wewe na Dalmo Boy kwamba ni mpo kwenye kundi. Kuna ukweli wowote hapo?
Hapo sisi mambo ya kundi hamna kabisa. Yaani hapo kila mtu anajitegemea kivyake kabisa. Sema mambo ya kundi hapo hamna.
Kuna ngoma iliwahi kutoka hivi, sijui ulikuwemo mle, inaimba masuala ya Afrika Afrika hivi, vipi? Ulishiriki mle?
Hamna. Pale bado kabisa, nilikuwa bado sijashiriki kabisa na pale nilikuwa busy sana na mambo ya dance. Maana mambo ya uimbaji yalikuwa hajanibeba muda sana, sema dance ndo vile, ila nilikuwa napiga tizi sana tu kuhusu uimbaji. Lakini kwa yale mambo ya Afrika Afrika nini walikuwa ni wao Dalmo Boy na jamaa fulani wa huko huko hivyo ndo wametengeneza Afrika ikawa ndo.
Tokea umeingia kwenye kuimba, unadhani unaweza ukarudi tena kwenye dance?
Ya, nadhani kabisa naweza nikarudi kwenye dance, ila nashukuru Mungu sana kwa mimi kupitia kwenye dance, maana dance imenifanya mimi hata kwa uimbaji wangu itakuwa ni vizuri sana, maana kuna ngoma hata ambazo waga naziandaandaa. Sasa ikichezesha madensa mle lazima tu na mimi nitadensi, unaona. Na hapo hivyo lazima nimesharudi tena kwenye game ya densi. Kwa hiyo nimesharudi, yaani tuseme kiufupi ile game, kuanzia game ya uimbaji ya densi, vyote tunapambana navyo.
Ya, wanasema dance haiwapi sana madem zaidi ya kuimba. Wewe unasemaje hiyo?
Mimi labda niseme kitu kimoja, maana kipindi bado mimi niko dance nilikuwa nachezea sana watoto wa kike. Lakini jinsi nimeingia kwa uimbaji, hapo naona kama nimeshakuwa mlokole. Unaona, maana jinsi nilikuwa kipindi kile na hivi ipo tofauti kabisa. Maana kipindi kile nilikuwa na tamaa sana ya kupenda watoto sana, afu watoto walikuwa wanashoboka sana, unaweza ukafika sehemu katikisika kuna party pale ukacheza sana wakashoboka sana. Lakini kwa sasa sijui kama ni tatizo kwa sababu ya hakuna show zimeisha sijui. Unaona.
Ya, kwa hiyo kwenye dance ndo mademu anapatikana pale kama wote yani.
Ya, kwenye dance mademu anapatikana kweli, hata kwa waimbaji mademu anapatikana kweli. Mademu anapatikana kweli, maana yote ni kazi moja. Unaona, yote ni kazi moja. Ila sema tu tofauti uko pale, labda huku ndo nilikuwa nafanya vizuri, huku nikaja kuboronga. Lakini ukiwa kote unafanya vizuri, hapo kazi inaenda vizuri kabisa. Yaani utakuta watoto wanashoboka kote kote kabisa. Ule jamaa alikuwa dancer, kwa sasa anaimba. Ule jamaa ananiua, unaona. Kazi kama hiyo.
Hivi ishawahi kukutokea kwenye kazi yako baada ya kumaliza kazi akatokea mtu akakuzawadia kitu chochote vile kama shukrani kuona ulivyofanya vizuri? Ishawahi kutokea?
Ya, tuseme ishawahi kutokea, maana kipindi cha Mwenge pale Mvugwe, Mwenge wa Tanzania, tulikutana tu makundi mengi sana tu pale. Hawa rangi ya chungwa, unaona, wasanii wengi wengi tu pale, tukakutana pale. Mimi nilikuwa kipindi hicho nipo dancer. Kuna brother fulani aliwahi kufurahia sana na mimi, alinizawadia kitu fulani sana, afu kitu hicho kinifanya mimi hata nipate nguvu tena za kuendelea na mziki.
Matarajio baada ya kuona mziki unavyokwenda na nini na nini, wewe unatarajia mashabiki utufurahishe na nini?
Ya, mipango iko sana tu. Kwanza mpango wangu wa kwanza mimi ni kumfurahisha kila shabiki yangu yule. Unaona, hata tukikutana nao, maana mimi mashabiki zangu ni marafiki zangu.
Unaona, kwa hata kazi nikifanya mimi wakiisikia ama wakiipata inakuwa ipo fresh sana na mashabiki zangu. Yaani ni kitu ambacho nawaandalia kitu kizuri sana tu.
Yes. Hivi kwenye mitandao unapatikanaje? Kwa mtu akitaka labda afanye mawasiliano na wewe, anapitia kwenye mtandao gani gani ili muweze kupata mawasiliano?
Ya, kwenye mitandao ya mimi Facebook na profile tatu. Moja inaitwa Charles Kashindi ambaye ni majina yangu ya kuzaliwa mimi. Pili inaitwa Chax Wizzy, tatu inaitwa Chax Boy TZ. Kwa hapo hivyo unanipata. WhatsApp mimi natumia namba inaanza kwa namba ya 0766027271. Hapo tu ukinicheki unanipata kabisa.
Good. Tuimbie kidogo mashabiki zako tukusikie. Shaona mwanangu, eh? Yaani tumepiga story za kutosha hapo, unajua nini mwanangu, tumepiga story nyingi.
Yeah.
Kwa hebu tupoze kidogo kwa voko moja tu hata sekunde 10.
Yeah, kusema kwamba mimi kuna style mbili ambazo nazifanyia kazi, kuna hip hop, kuna hiyo R&B. So mi waga sichagui style kwa hizo mbili. Itakuwa ni jia hiyo hivyo ndio hiyo hivyo mimi naanzana nayo. Ushaona.
Okay, go on.
Yeah. Asubuhi kukicha, muda umefika, watu wanaamka. Tuendapo ni mbali, kutafuta kusaka mapesa. Namshukuru Mungu kwa kunipa kipaji hichi, nami napambana sana.
Bwana, kama umesikia umesikia, kama umeona umeona. Tulikuwa kwenye red carpet, naitwa Raston 4G aka Mme wa Mtu. Nyuma ya kamera amesimama Donat K, the big director. Shout out mingi, saluti. Thanks.
Ewe, ewe. Eyo Limze. Ari Ray. Firio baby. Yeah, na bambata furaha kucheza mziki wa kijiji na kamata masta masela pigeni kelele pembeni na mwona Limze kacheza karuka mwenzetu kapagawa kiongozi bora mekalusi na wazee wa kijiji wote wanashangilia. Eme tunaweza kwa michezo starehe hatuna mpinzani. Ona wasojiweza matajiri na fani mbalimbali.
MOye,